Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba za kamati hizi mbili ambazo ziko mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mahususi kwenye hoja iliyoko mezani, ninaomba nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Mchengerwa yuko hapa. Tuna mradi wetu wa soko la Kasadala humu ndani, kama nikurudia nadhani nishasema zaidi ya mara 10. Sasa hivi wako Arusha wamejifungia, wanafanya matengenezo marekebisho madogo. Nisaidie kusukuma tuanze kujenga soko ile la Kwasadala. Ni sambamba na soko la Mula, na lenyewe walishatangaza mkandarasi amepatikana, lakini nimeambiwa kulikuwa na changamoto za kitaalamu, na lenyewe nisaidie kusukuma. Lakini lingine ni yale maombi maalum niliyokuletea yanayohusu shule chakavu 77. Nashukuru umeanza na Nalutu na nyingine, lakini nikuombe tusaidie sana, hizi shule zimejengwa muda mrefu, watoto wetu karne hii kukaa kwenye shule chakavu ndani ya jimbo la Hai, jimbo la mjini, si heshima. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana. Na lingine Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikisema hapa, mikopo tumefanya marekebisho ya sheria kuingiza kundi la vijana na kuongeza umri kutoka miaka 30 mpaka miaka 45, ile mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri. Niombe sana, kwa kuwa mama hela anazo za kutosha safari hii, hebu tufunge macho tuongeze na kundi la akina baba nao wakopeshwe. Hii 45 ukiangalia umri uliobaki ni kidogo sana, tufungue na wanaume wote waweze kukopeshwa. Wanaume wengi wanapata matatizo ya kisaikolojia, nilishasema tena hapa kwa kukosa hili jambo. Sasa niingie moja kwa moja kwenye mchango wa kamati yangu ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati hii na namshukuru sana waziri wetu mjanja, anatusaidia tunaweza kutekeleza majukumu yetu vizuri, na kupongeza sana Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na wasaidizi wako wote. Mheshimiwa, limeweza kutupa nafasi, tumetembea karibu mikoa yote Tanzania na halmashauri zake. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge mko vizuri kwa mwenye majimbo yenu, tumepita huko. Kazi imefanyika, majengo yamejengwa, barabara zimejengwa. Yaani wananchi huko wanasema kile ambacho kimefanyika kwenye mkutano mkuu wa CCM hivi hakuna namna na wao wakaitwa mahali ili waseme rais wao ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na juzi nilikuwa kwenye ziara siku ya Ijumaa pale Rundugai, mwananchi mmoja akasema, Mheshimiwa mbunge, huna namna ya kushawishi nchi yote tukae sehemu moja na sisi tutoe azimio tuseme Mama Samia tumemaliza hiyo kazi, na klipu ninayo. Kwa hiyo nitaka niwaambie Watanzania wako kule wanatusubiri tupeleke jina la Mama Samia wakamalize shughuli yao. Lakini kubwa niwapongeze sana wakina mama wabunge mlioko humu, huu moto mliowasha humu ndani, niwape taarifa, umehamia kule nje. Wakina mama wanasema safari hii tumepata mama mwenzetu, tunataka tuwafundishe Watanzania wakina mama mnaweza. Kwa hiyo na wakina mama kule mtaani wanasema sisi tunatembea na Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa taarifa yenu, na sisi wa baba tulishasema zamani, huyu ni mama yetu, hatuna wasiwasi, wa baba tuko hapo nyuma yenu. Na wakina mama, kuna msemo zamani ulikuwa unasema eti wakina mama wapendane, lakini safari hii umeshauvunja. Hey, wakina mama wanapendana kuanzia huku bungeni na kule nje, na sababu tunayo. Tumeona treni hapo, tunapanda treni kama tuko Uturuki, tunatoka Dar es Salaam asubuhi tuko hapa, tunaona bao la Mwalimu Nyerere, naibu waziri mkuu ametuambia hapa linakabidhiwa muda si mrefu, tunaona majengo kila mahali. Hivi Watanzania tunataka nini? Huyu mama tunataka tumpe nini? Huyu mama anatudai na haki yake ni kura za kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo madogo makubwa yalishafanyika. Hayo nataka kueleza ni madogo madogo tu, na waziri wa TAMISEMI uelewe ni madogo madogo, makubwa yameshafanyika, sisi tunasubiri kwenda kumaliza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA amesema makamu mwenyekiti wetu mchangiaji wa kwanza, sisi tunamwomba Mheshimiwa Mwigulu, kazi kubwa ilishafanyika, achilia fedha kwenye eneo hili kazi ikakamilike. Pale kwangu barabara zimechongwa za kutosha kwa kweli, lakini sasa kuna changamoto, wakandarasi wameanza kukimbizwa, hawapewi fedha, na sisi tunamsemea waziri wetu wa TAMISEMI anajitahidi sana. Mimi niseme Wizara ya Fedha, hebu jitahidini, toeni hizi fedha kazi ikafanyike. Lakini liko tatizo lingine hapa, tulipata mafuriko na mimi nikapata mafuriko kule kwangu. Daraja la Mkoa Rungwe halipitiki, madaraja mengine kule Sonu, wananchi wanalalamika. Tunaomba fedha zile za TARURA ambazo ni bilioni 443 zilizopangwa ziende zote. Mmepeleka bilioni 92 badala ya bilioni 443. Hizi fedha zilizobaki, Mheshimiwa Mchengerwa, au nikusindikiza tuende wote pale pale hazina tukakae hapo sasa. Mimi niombe sana, tafadhalini sana, hizi fedha ziende. Lakini lingine mahususi niseme sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kwetu Hai ardhi imekuwa ni ndogo sana kiasi kwamba ardhi tunayoitegemea kiwango kikubwa iko kwenye mashamba ya ushirika. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Mipango Profesa Kitila Mkumbo, tazameni wilaya ya Hai mkijua haina ardhi kubwa, ardhi imekwisha. Yale maeneo ya ushirika yaliyoko pale, kwa nini tusiyaweke kwenye mfumo wa PPP kama ambavyo tumefanya pale Kariakoo? Tumefanya tathmini evaluation ya ardhi, tukaithaminisha ile ardhi yetu, tukasema hii ardhi ni bilioni 13. Tunatafuta mwekezaji kwa mfumo wa PPP, tunamwambia njoo na wewe na bilioni zako 13, za kwetu 13 za ardhi, za kwako 13 za uwekezaji, tunajenga hoteli pale, mwisho wa siku kwenye turnover ya mapato tunagawana. Hiyo ndio njia sahihi ya kutusaidia, pamoja na Wizara ya Kilimo kufanya utafiti ni namna gani sasa wilaya yetu ya Hai yale maeneo madogo tunaweza tukayatumia tukaweka mazao ambayo yanaweza kuongeza pato la wananchi wa jimbo la Hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jambo hili, ni mtambuka migogoro ya ardhi, na huu ni utapeli mwingine umeingia. Nasemea kwenye Wizara ya TAMISEMI ili waziri aelewe. Siku hizi limekuwa ni jambo la kawaida mtu kwenda mahakamani anachukua mmiliki ambaye ni feki, anaweka yeye anasimama upande huu, wewe unashangaa unaletewa notice, unaondolewa kwenye eneo lako. Na mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, sisi ni wahanga kwenye eneo hili. Nina watu wengi sana ambao wamenyang'anywa nyumba zao kwa namna hiyo, watu ambao wamezeeka, watu wagonjwa, yatima, wajane na watu ambao wanaishi nje ya Tanzania. Imekuwa ni utamaduni wa kawaida, jamaa linaenda pale linatengeneza, anaangalia huyu mtu yuko bungeni sasa, safari hii ana miezi mitatu yuko pale bungeni. Sasa ninachokifanya ni nini? Natengeneza mmiliki hewa, naenda naye mahakamani, kesi inakimbizwa haraka haraka, wewe unashangaa unaletewa notice ya kuondoka nyumbani. Hili jambo linaumiza Watanzania wengi sana. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hizi zinazohusika zikae chini, ikiwemo na TAMISEMI, ikiwemo na Wizara ya Ardhi, Katiba na Sheria, mtazame jambo hili. Wazee wengi wanakufa kwa kioro, kwa kuondolewa kwenye nyumba zao na matapeli walioko kwenye simu, sio hao wamehamia kwenye ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo la Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema NeST sio tatizo, tatizo ni watumiaji wapewe elimu.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa.